Anaweza curse familia yote.
Mzazi anaweza akacurse familia yote.
Nini inaweza fanya mpaka mzazi acurse familia yote?
Uchungu na mapito, ama wakati mwingine wakati ambapo mara nyingi vitu kama hizi, Bwana KG, zinaletwa na uchungu.
Yes.
Maybe huyu mtoto amefanya kitu ambacho huyu mzazi hakupenda.
Yes.
Like for example, nikipeana mfano wangu, wakati ambapo niliamua nataka kufanya uhusiano kutoka kwa boma ambalo mama yangu hakupenda, hiyo iliweka uchungu. Na unakumbuka nisema kwamba akafikia mahali akasema kwamba kama ni mimi nilikuzaa na kabisa umeamua ya kwamba utaenda kinyume na kile ambacho nimesema, hiyo inaweza ikafika mahali ikavunja. Nimewahi kutana na familia, Bwana KG, ambayo baba alisimama akachukua nyungu na akapiganisha chini, na ile nyungu ilikuwa na makaa ya moto ndani, na alikuwa amekosewa na mke wake na watoto, na akafikia mahali akachukia familia yake, na kwa sababu hawa watoto walikuwa wamsaidii, hawa watoto walikuwa kuna mambo fulani ambayo hawakuwa wanafanya kulingana na matakwa ya mzee.
Yes. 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 Yes.
Sasa akafikia mahali akasikia amefika mwisho na uchungu umekuwa mwingi.
Yes.
Sasa akaenda akachukua nyungu na akapiganisha chini na akakojolea na akazungumza maneno akawaambia, hata mkienda wapi hamtawahi faulu, hamtawahi fanikiwa.
Yes.
Na hiyo ikatimia, ikafanyika.
About delay.
Yes.
Wewe after umecursiwa na your mom, you stayed 7 years
7 years.
without a child.
Yes. Na miaka inaendelea kuenda, hainingojei,
So maneno ya mama yako ilikuwa tu imesimama pale pale.
ilikuwa imesimama pale pale, haita happen mpaka wakati itavunjika, mpaka wakati itavunjika, hiyo laana ikuwe release.
Haita happen. So this person ambayo tunaongelea delay, hiyo laana iko pale.
Yeah, iko pale, haiwezi ikaondoka. Ni kwa sababu gani? Ilishakuwa hanged pale katika nyanja ya kirohoni.
Okay.
In the physical utaonekana unaendelea, uko sawa, mambo inasonga, mwanaume yuko sawa, lakini katika ulimwengu wa kiroho umefungwa.
Uko sawa?
Na kwa nini ni occupied? Kuna soul ties zilifanywa, kuna maagano, kuna covenant either ama maybe kuna wale ambao wanaweza kata damu ikatoka, na huyu kijana na yeye akakatwa, na ile damu ikaunganishwa na inafunga agano.
Okay. Yes. Aha. Aha. Yes. Okay.
Sasa unakuta blood covenants.
Blood covenant.
Sasa wasichana hawafikangi katika, wanaweza conceive akakuwa na mimba, lakini kuna roho ya miscarriage inatembeanga katika ile familia.
Yes.
Ile mimba ikienda ikifika kama miezi 4 inamwaika, inaenda ikifika miezi 5 inamwaika.
Yeah.
Vitu kama vile ukianza kuvi.
Hello, good people, and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV. And today we have another amazing guest who was here last time, and he talked how he was cursed, how his mother cursed his marriage because he married the person or the woman or the lady mamake hakutaka. 7 years of suffering until alimdivorce. Umewatch your story? Kama hujawatch, click link, go and watch. Ni story interesting, story shocking, ni story ambayo ni utawatch na utalearn vitu nyingi sana. Then today ako hapa kwa sababu ya kuongelea about curse. Uko cursed? Maybe uko cursed na ujui. Atakuwa na kufungua macho fulani. Maana maybe umekuwa ukisuffer sana na unashanganga what happened. Hey, just listen to this. Na ninajua after watching this one, your life will never be the same again. So without wasting so much time, let's listen from him. Hello sir.
Yes sir.
Habari ya leo?
Mzuri sana bwana, niko mzima bwana KG.
Uko mzima? Karibu tena.
Asante sana, asante.
Nimefurahia kwa kuja kwako, maana after umeshare story yako, watu wanasuffer.
Kabisa.
I believe tunaweza kusaidia watu, maana sijaifanya mambo na curse. In fact ulikuwa first person.
Okay.
Na naamini sasa hii topic itaokoa watu. Maana kuna watu wako pale nje wanasuffer, wajui what happened, wengine wanapitia mambo mengine, wajui nini inaendelea, lakini kupitia kwa hii topic watajifunza mambo.
Alright. Kweli kabisa. Wow.
Bila kupoteza wakati, jiintroduce kwa majina tu, then uombe maombi tu kiasi, then tuanze show.
Asante.
Yes.
Majina yangu ni Apostle Ezekiel Musembi Muunda na niko pale mjini Kitengela.
Yeah. Yes. Yeah.
Mimi ni mchungaji.
Karibu sana.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya kupata nafasi wiki iliyopita kuwa katika runinga hii kuweza kueleza stori yangu. Na leo nimepata nafasi tena, nashukuru sana KG Management kwa sababu ya kuona ni vyema niweze kurudi tena katika runinga hii ili tuendelee kusaidiana. Tuendelee kusaidiana, kuelimishana mahali ambapo tunaweza, na najua Mungu atatusaidia.
Yeah. Yes. Yes. Tuombe.
Asante sana, wacha tuombe.
Yes.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neema na kibali chako ambacho Bwana umetupatia. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya nafasi nyingine ya kurudi katika runinga hii ya KG ili kwamba tuendelee kuelimishana na mtazamaji wangu, na Bwana tuendelee kujua ni yepi ambayo yanaweza tukakumbana nayo katika maisha haya.
Yes.
Nakabidhi kipindi hiki, nakabidhi msikilizaji mikononi mwako Bwana, nenda ukambariki. Na wote ambao wanapitia majanga na mazito, ninaomba ya kwamba neema yako iende ikatutoshe na tusaidie ya kwamba tuweze kuzidi kujimudu katika maisha haya.
Yes. Yes.
Uinuliwe na utukuzwe, maana hakuna kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Wow, karibu sa.
Asante sana Bwana KG.
Tunaongelea about curse.
Kas.
Curse ni kitu real, ni vile tu watu wengine hawajui.
Yes.
So bila kupoteza wakati, take us through.
Kweli kabisa. Asante.
Yes.
Leo niko hapa kuongea juu ya mambo na curse. Tuelewe curse ni nini, tuelewe ni vipi curse inaweza ikaingia ndani ya mtu, tuelewe ni mambo gani ambayo ukiyaona katika maisha yako unaweza ukafikia mahali ukajua ya kwamba ninapitia katika laana, na hatimaye maybe tukimalizia tuweze kujua already kama mtu amejipata na yuko ndani ya mazingara ya laana, ni mambo gani ambayo anaweza akafanya ili kwamba aweze kutoka na aweze kutoka katika laana zile.
Yes. Yes. Yeah. Yes. Yes.
Na hiyo ndio sababu leo niko hapa katika KGTV.
Yes. Yes.
Na kwanza nataka tuelewe, tujue laana ni nini.
Exactly.
Na laana ni nguvu ya kiroho, ninaitanga spiritual force kwa jina la kimombo, na ni nguvu force ya kiroho ambayo inakuja katika maisha ya mtu, na wakati ambapo inakuja katika ile ya maisha ya mtu inakuja na madhumuni, na yale madhumuni ambayo inakuja katika maisha ya mtu, inakuja katika maisha ya mtu ili kwamba yanaleta negative results, hayaleti wema.
Okay. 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 Mm-hmm.
Laana ikiingia katika maisha ya mtu haileti wema, inasababisha yule mtu badala ya kupanda anashuka, maisha yake yakienda chini.
Okay. Wow.
Kwa hivyo ninaitanga spiritual force ambayo inaleta negativity katika maisha ya mtu, inaleta kinyume, inaleta kurudi na nyuma.
Yes. Yeah. Mm-hmm. Yes.
Unakuta ya kwamba yule mtu hawezi akaendelea.
Yeah.
Na Bwana KG, laana ziko na sababu, haitokei tu.
Okay.
Kuna yale mambo ambayo yanaweza yakasababisha laana ikaingia katika maisha ya mtu.
Mm-hmm. Yes.
Na laini moja ambayo nimeona ya kwamba laana inaweza ingia katika maisha ya mtu sana ni kupitia kwa maneno yanayoongewa, spoken words.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Na mara nyingi ni yale maneno ambayo yanaongewa na maybe na mtu ambaye yuko umri wa juu wa kukupita, yuko na mamlaka.
Okay. Yeah.
Anaweza kuwa ni boss wako, anaweza kuwa ni mchungaji wako, anaweza kuwa ni imamu wako, anaweza kuwa ni mama yako, anaweza kuwa ni ndugu yako mkubwa, anaweza kuwa ni baba yako mkubwa.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Na wakati ambapo amezungumza yale maneno chini ya hasira na ukakuwa katika legal ground ambayo inaweza sababisha ile laana ingie katika maisha yako, definitely ile laana inapata nafasi na itakuwahi.
Yeah. Yeah. Itakuwahi. Mm-hmm.
Na ndiyo maana unasikia kwamba maandiko katika John 8 mstari wa 32, utaujua ukweli na ukweli utakuweka huru.
Yeah. Kweli.
Sio kila ukweli unaweka mtu huru.
Mm-hmm.
Ule ukweli ambao unaweka mtu huru ni ule ukweli ambao anaujua.
Okay.
Ukipata ufahamu na ufanyie kazi ule ufahamu, sasa ule ukweli unafanya nini?
Mm-hmm. Yeah.
Unakufungua, unakuwa huru.
Yes.
Kwa hivyo nitaangazia maeneo kadhaa ambayo laana inaweza ikatokea kupitia kwa maneno ya kuzungumza, inaitwa spoken words.
Yes. Yes.
Wiki jana niliongea juu ya vile ambavyo Yakobo aliita wanawe akawaambia, njooni niwaambie mambo yatakayowatendekea.
Yeah.
Na Yakobo huyu akaongea laana kwa mtoto wake wa kwanza, mzaliwa wake wa kwanza ambaye anaitwa Rubeni.
Yes.
Na Rubeni akapitia kipindi kirefu cha laana mpaka ni katika kitabu cha Deuteronomy Musa anakuja kuvunja nini?
Mm-hmm. Mhm.
Anakuja kuvunja ile laana na anakuja anaiondoa.
Mm. Yeah.
Mimi niliongea juu ya miaka 7 niliyotembea chini ya laana ya maneno ya mtu aliye katika authority ambaye ni mama, na yale maneno yakani affect, yakanipiga.
Yeah, 7 years. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Sasa nguvu ya maneno ni laini moja laana inaweza pitia.
Yes. Pitia. Yes.
Eneo lingine ambayo laana inaweza ikaingilia ni majina.
Mm.
Wakati ambapo tunapatia watoto wetu majina, ni muhimu sana kuangalia yale majina ambayo tunapatia watoto, kwa sababu majina yana maana, yanaashiria mambo fulani.
Eh. Mm. Mhm. Mhm. Aha.
Unaona?
Mm.
Kuna watoto akizaliwa usiku anapawa jina la masaa ya usiku, anaweza itwa Mutuku kwa sababu amezaliwa masaa ya usiku.
Mm. Okay. Eh. Usiku.
Kuna mwingine ambaye unaweza mpatia jina ukamuita Munyoki.
Eh.
Munyoki ni ile ambayo inamaanisha ulevi, na baadaye ile roho ya ulevi ikamkamata yule mtoto, na ukakuta ya kwamba ameanza kuingia katika maisha ya ulevi at a very young age.
Okay. Kamkamata. Aha. Yeah.
Sio yeye, ni lile jina, roho iliyo ndani ina spirit fulani.
Mhm. Mm. So ile jina ina spirit fulani. Aha.
Unaona?
Mm.
Sasa ile spirit inapoingia ndani ya yule mtoto ataanza kuteseka na mtaanza kushindwa, mbona huyu mtoto analewa namna hii?
Mm. Mhm. Eh.
Jina limeweka nguvu mpya mlipompea.
Mlilolipea. Mm.
Ameitwa Mulee. Kwa mfano wale wanatoka katika maybe kabila za Kikamba, Mulee inamaanisha kukataliwa.
Mm. Wa.
Yule mtoto anakuwa anafika katika ile stage ya kuja kuolewa, lakini hakuna mtu aoleki.
Mm. Na mbona mnajua ni mbaya na mnampea?
Ni mila. Unajua, wakati ambapo watu hawana ile ufahamu na mila imetawala na watu hawana ile knowledge ambayo inaweza jua hii ni laini mbaya.
Eh. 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 Mhm. Mm.
Sasa unakuta kwamba yale madhihirisho, zile manifestation zinaingia katika maisha ya mtoto.
Mm. Eh. Mm.
Kuna zingine ambazo naita self-imposed laana ambazo mtu anajiletea katika maisha yake.
Mm. Yes. Eh. Mm.
Na hizi laana unaweza kujiletea kupitia kwa maneno.
Mm.
Kwa mfano, kama naweza peana mfano wa mama fulani ambaye akiwa katika ward akizaa mtoto wake wa kwanza, katika ule uchungu ulimbana sana, na akajipata ametukana vibaya kwa sababu ya ule uchungu.
Eh. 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 Mm. Mm. Mm.
Atukani maana anataka kutukana, lakini uchungu umekuwa mwingi mpaka ametoa maneno mazito.
Mm. Eh.
Ametazama bwana wake akamwambia sitarudi tena hapa.
Mm.
Akakas that pain na aka make statement, na ile statement ikakamatwa katika ulimwengu wa kiroho, na inapokamatwa katika ulimwengu wa kiroho baadaye ikakuja ikamanifest.
Eish. Mm. Yes. Mm. Wa.
Kuna mifano ya watu ambao mtu amezaa mtoto wa kwanza amekaa karibu miaka 9 ana mtoto.
Mm. Mm. Yes.
Mkichimba, ukiingia uchimbe na uangalie ni nini ilifanyika, maybe utapata ya kwamba wakati ambapo ile pain, wakati alikuwa anazaa mtoto wake wa kwanza, alitoa maneno ya kashifu, either akakashifu bwana yake ama akakashifu hiyo siku ya kuzaa ule uchungu, na yale maneno yakakamata.
Eh. Mm. Mm. Mhm. Na maneno yakakamata. Mm.
Niko na mfano wa mama alifanya hivyo akiwa katika labor ward, akakashifu na akasema hata wahi rudi tena mahali pale, hata wahi rudi tena katika ule uchungu.
Mhm. Mm. Mm. Eh. Mm.
Na uchungu wa kuzaa ukaondoka na ukakaa mbali na yeye kwa miaka 9 kwa sababu ya ukashifu ya maneno yaliyotoka katika kinywa chake.
9. So uchungu ulisikia.
Ulisikia na ukaanza kumanifest.
Wa. Yes.
Na miaka 9 akakaa katika hiyo kasi mpaka wakati ambapo alikuja akafika mahali akarealize na akajua, wakati nilikuwa nazaa mtoto wangu wa kwanza nilisema sitawahi rudi labor ward, na kumbe ndiyo maana nimekaa hii miaka yote kwa sababu ya self-imposed curse ambayo niliachilia kwa maneno ya kinywa changu nikiwa sijui.
Mm. Mm. Aha. Mm. Mhm. Curse. Yes. Mhm. Yes.
Eneo lingine pia ambalo linaweza likaingilia na likaleta laana katika maisha ya mtu ni kitu ambacho Bwana KG ninakiita ethnic.
Mm. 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 Mm.
Ethnic kama morals.
Mm. Mm.
Ethnic kama morals.
Mm.
Ninapoongea juu ya ethnic ni tamaduni.
Eh.
Kuna laana za kitamaduni ambazo zinaweza zikafuata mtu.
Mhm. Mhm.
Maybe ile tamaduni ya wale watu, kuna yale mambo fulani ambao wanafuatanga na zile mila fulani ambao wanazifuatanga ambazo zinaashiria hata kuleta initiation katika maisha ya watu.
Mm. Eh. Mm. Eh.
Kuna mila ambazo kijana akioa msichana inafikia mahali inabidi kwanza walale pamoja.
Mm. Mm. Eh. Eh. Wa.
Na katika ile kulala pamoja wana create vitu ambavyo zinaitwa soul ties.
Okay.
Wanafunganishwa pamoja, mioyo yao inafunganishwa pamoja.
Yes.
Sasa unajua hii maybe imefanyika mtu akiwa mdogo, at a very young age.
Yes.
Umri wa kuoa haujafika.
Yeah.
Wakati ambapo Bwana KG umri wa kuja kuoa umefika, unakuta ya kwamba anaonekana yuko single. Lakini katika ulimwengu wa kiroho kuna mtu ndani, kwa sababu already alishalala na mtu, akatoa mimba, akatengeza kitu tunaitanga soul tie, kukakuwa na uhusiano.
Okay. Yes.
Huyu ndugu anaona msichana hana mtu, lakini ndani ya moyo wa huyu msichana ni occupied. Na kwa nini ni occupied? Kuna soul ties zilifanywa, kuna maagano, kuna covenant.
Okay. Yes.
Either ama maybe kuna wale ambao wanaweza kata damu ikatoka, na huyu kijana na yeye akakatwa, na ile damu ikaunganishwa na inafunga agano.
Aha. Aha. Yes. Okay.
Sasa unakuta blood covenants.
Blood covenant.
Sasa unakuta huyu msichana ni occupied, lakini kijana anaona single, lakini katika anga na katika ulimwengu wa kiroho huyu mtu ni occupied. Msichana anaona kijana ambaye hana mtu, but on the other side ni occupied kwa sababu ya yale maagano, ile damu inanena na initiations ambazo zilifanyika.
Ile damu ile bado inanena. Yeah. Yeah. Yes.
Then kuna hizi vitu ambazo ninaita moral sins. Moral sins, wakati mtu anakuwa anafanya dhambi ambazo ziko kinyume na maadili ya kimwanadamu, mambo kama kulala na wanyama, kufanya mapengono na wanyama, vitu kama vile.
Yes. Yes. Yes.
Na katika ulimwengu wa kiroho hii kitu inafunga huyu mtu. Kwa sababu gani? Ni jambo ambalo amefanya ambalo liko kando na maadili.
Yeah.
Maswala kama maswala ya punyeto, punyeto kwa kizungu ni masturbation.
Yes.
Huyu mtu hii roho inamuingia na inamkamata. Sasa wakati anakuja anainuka, anakuja fika level ya kuoa, anapata bibi na yule bibi wanaendelea na maisha, lakini anakuwa hana haja na yeye, hana ile hamu, ile hamu ya mke wake hana, kwa sababu wakati ambapo amefanya masturbation, amefanya punyeto, anajitosheleza.
Yeah. Yeah. Aha.
Sasa unakuta kwamba yuko na bibi, lakini upande huu mwingine yuko na mafuta kwa kitanda ambayo akitumia yale mafuta na kujikamua, kujifanyia masturbation, anajitosheleza. Anapojitosheleza hata kuwa na hamu ya mke. Sasa ndoa kama ile, Bwana KG, haitasimama.
Hiyo iko under curse.
Hiyo iko under curse. Itafikia mahali huyu mama aone, ah, huyu mtu niko na yeye kwa kitanda na hana shughuli na mimi.
Yeah. Yes.
Sasa hiyo kwa sababu ya hiyo laana ya moral, zile ambazo naita moral decay, moral sins, inasababisha kwamba hata ndoa imetembea chini ya curse, imetembea chini ya laana, haiwezi ikasimama na maswala kama yale.
Yes. Yes.
Sasa lazima tuelewe kuna vile curse zinafanya kazi. Curse kuna vile ina operate na iko na muundo wake wa kuoperate.
Okay.
Na curse inapoingia katika maisha ya mtu, Bwana KG, inaingianga ikiwa na madhumuni matatu.
Yeah.
Jambo la kwanza, laana inaingia katika maisha ya mtu ili mfanye afail, akuwe failure, asisonge, maisha yake isiende mbele.
Asisonge.
Laana itaingia katika maisha ya mtu ili kwamba ilete frustration, huyu mtu akuwe totally frustrated, hata akijaribu nini haisongi, haiendi, imemkwamisha.
Aha. Haiendi.
Jambo la tatu, laana inaweza ikaingia ndani ya mtu ili ilete delay, awe hawezi akasonga, miaka yake ya kuoa imefika,
Yes.
ana shughuli, ako tu yuko pale, miaka 40 hana shughuli, miaka 45 hana shughuli, na watu wanafikiria yuko normal, lakini si normal.
Ako tu. Yeah. Yes. Yeah.
Kuna laana imemfunga, imemzuia. Hata yeye ajaribu kutaka kuchukua hatua na asonge na mbele, unakuta ya kwamba hawezi.
Wewe unaongea out of experience sasa.
Ninaongea out of experience kwa sababu si maneno wakati ambapo nimekuwa na kupitia zile laana ambazo mimi kama mtu ambao nimepitia, nimerealize ya kwamba unaweza ukakaa miaka ikakuja ikafika, lakini hauwezi ukaoa, hauna ile hamu, hauna ile shughuli.
Yeah.
Ni kwa sababu gani? You are just there. You are just there. Kwa sababu hiyo laana ambayo imekuja katika maisha yako inakufrustrate, inaleta failure na inaleta delay.
Okay. Yes.
Unakuta ya kwamba uendi sawasawa na vile ambavyo unafaa kuenda.
Yeah. Yes.
Na sana sana nikiongelelea hili jambo la delay, unakuta ya kwamba mumeajiriwa nyote katika corporate, katika ile kampuni, mumesonga, mmefikia mahali wenzako wamekuwa promoted, wamepandishwa vyeo, lakini wewe bado uko wapi?
Yes.
Pale. Si kwamba ufanye kazi kama wale wengine, lakini kuna anga fulani, kuna roho fulani, kuna laana fulani ya kukuzuilia, ya kukudelay.
Yeah.
Unakaa area moja. Kuna watu, mtu anasoma bwana KG anasoma kabisa, kama ni miaka yake 4 university, ama kama ni miaka yake wakati tulikuwa na 844 8 akiwa shuleni, ile siku ya mtihani ya kwenda kukalia mtihani anagonjeka,
Yeah.
anakosa kufanya nini?
Mtihani.
Kukalia mtihani. Na mtihani unajua ni wa siku limited, ni wiki moja na ni nationwide, inafanywa taifa mzima. Sasa zile siku 4 zikiisha, umepitwa. Sasa ina maana utarudia tena, upige tena mwaka mzima ndio ukuje kukalia mtihani, ama ikuwe hivi, ama anapona baada ya hizo siku 4 anakuwa mzuri.
Ama anapona hiyo after hizo siku 4. Yeah.
Sasa unakuta ya kwamba amekuwa delayed, imemfrustrate. Ile wakati wako wa kufanya mtihani hakufanya, amekuwa frustrated katika maisha. Aya, kuna watu wengine unakuta ya kwamba anakuja anaweza chumbia mtu kabisa, ukachumbia mtu na mkakubaliana tutaoana, lakini inaenda inafikia mahali yule msichana anachukuliwa ni mwanaume mwingine,
Yeah. Hey.
inaishia hivyo, unakuwa frustrated, unakuwa delayed. Ile miaka yako ulikuwa umepanga ya kwamba nitaoa nikiwa miaka hii, inakuja inapita, na inapokuja inapita unakuta ya kwamba you go back to the drawing board. Sasa unaona inakuja kukufrustrate, inakuja kukurudisha nyuma, inasababisha delay, inaingia katika maisha ya mtu.
Yes. Tukiongea about delay, wewe after umekasiwa na your mom, you stayed 7 years
Yes. 7 years.
without a child.
Yes. Na miaka inaendelea kuenda, hainingojei,
So maneno ya mama yako ilikuwa tu imesimama pale pale,
ilikuwa imesimama pale pale, haita happen mpaka wakati itavunjika, mpaka wakati itavunjika hiyo laana ikuwe release.
haita happen. So this person ambayo tunaongelea delay, hiyo laana iko pale.
Yeah, iko pale, haiwezi ikaondoka. Ni kwa sababu gani? Ilishakuwa hanged pale katika nyanja ya kirohoni.
Okay.
In the physical utaonekana unaendelea, uko sawa, mambo inasonga, mwanaume yuko sawa, lakini katika ulimwengu wa kiroho umefungwa.
Uko sawa?
Hautapata mtoto, hautapata mchumba, hautapata kazi, hata ukipata ikusaidii.
Hautapata kazi. Hata ukipata ikusaidii.
Aya, ama unafikia mahali wenzako wamepromotiwa, wewe umebakia pale pale. Wale watu ambao ulisoma na wao, wengine wanaendesha nini? Magari, lakini wewe unaishi ile maisha ya hand to mouth, lazima usaidiwe ndio survive.
Magari. Yeah.
Sasa unashindwa tofauti ya mimi na huyu jamaa ambao tulikuwa tunasoma shule moja, darasa moja, mwalimu mmoja mmoja, tofauti ni nini?
Yes.
Leo hii tuko miaka ile ile, lakini yeye ameoa, yuko na watoto. Mimi hata sijafikiria mambo ya kuoa.
Yes.
Amepata gari, anaendesha gari, anaishi maisha mazuri, lakini mimi bado ninang'ang'ana.
Yeah.
I am still there struggling.
Yes.
Amejenga nyumba, anakaa kwa nyumba yake mwenyewe ya kujijengea yake yake mwenyewe, na tulikuwa tunasoma na yeye na tukamaliza shule pamoja, lakini mimi bado niko kwa mama, niko
Yake yake yake. Yeah. Bado unaomba chakula.
bado naomba chakula pale kwa mama. Sasa naweza chukua ni kawaida, lakini sikawa si kawaida. Na ndio maana Bwana KG wakati mwingine ni vizuri kujiita mkutano. Wewe mwenyewe tu ukakaa tu chini hivi na ukajulisha, by the way, nilisoma na KG, tulimaliza pamoja.
Na ndio anapanda mandege.
Leo hii ni huyu anapanda na ndege kila mahali. So leo hii ni huyu yuko na runinga yake, yuko na kazi yake, very stable job.
Yes, yeah.
Lakini mimi bado naomba chakula kwa mama, naenda kuangalia kwa sufuria ni nini imebakia.
Kwa mama. Unaenda kuangalia kwa sufuria.
Kama sijashiba na time time mama akienda shambani ninarudi tena napakua tena.
Yeah.
Sasa hiyo ni maisha ya utumwa, ni maisha ya laana, na mtu anaweza akayachukua kama maisha ya kawaida, lakini ikawa si maisha ya kawaida.
Yeah. Yes.
It's a curse, ni laana ina operate na inafanya kazi katika maisha.
Yeah.
Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo ya mtu anafaa kuangalia ndio ajue Laana inafanya kazi.
Yes.
Wakati ambapo ulisoma na wenzako wamepita, wewe bado uko pale.
Yeah. Yes.
Miaka yako ya kuoa imefika, hauna shughuli, uko pale pale.
Yes.
Wale watu ulikuwa umesoma na wao wameinuka, wameoleka. Mtu yuko na watoto watatu wanne, wewe hata hujaanza.
Wewe uko pale pale. Hata wengine wewe umesoma kuwaliko, lakini washatoka village.
Wameshatoka village. Saa hiyo kuna mambo makubwa unasikia yuko South Africa, yuko America, yuko wapi, wewe bado uko kijijini. Unarudi nyumbani, unaenda kuambia mama nguo ya ndani imeraruka, nitafutie shilingi 50 wakuje ndio ununuliwe hii na hii na hii na hii.
Unaanza kungojea watu Disemba wakuje.
Hiyo ni laana.
Yeah.
Na ni vizuri unapotambua mambo kama haya, unajiita mkutano. You just call yourself down. Na wakati mwingine tu unakaa na unafikiria, una monitor, unaangalia maisha yako na unafika mahali unaona ya kwamba kweli things are not working right.
Right.
Na pale unaanza kutafuta msaada, unaanza kutafuta njia na unaanza kujua sasa imefikia hapo, nitafanya nini, nitasonga aje, maisha yangu yataendeleaje.
Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Kwa hivyo kuna mambo ambayo lazima uangalie na ujue, oh, laana hufanya kazi namna hii, ikifikia hivi, hii si maisha ya kawaida, hii ni laana inafanyika.
Yes.
Sasa msikilizaji wangu pale anaweza akajiuliza, nitajuaje niko ndani ya laana?
Yes.
Nitajuaje ninatembea? Sasa maana niko na hii experience, nataka nimueleze.
Lakini hata kando na kujuaje, kuna wale ambao wanapuuza kama wewe.
Oh yes.
Wewe ulipuuza.
Nilipuuza.
Ulisikia yes.
Nilipuuza.
Ukasema endeni na huko.
Mimi nitafanya tu vile nataka. Na hata nikahama. Nikatoka kijijini na nikasema sasa wewe kama laana inaweza nifuata mjini, wacha nione. Lakini miaka 7 ikanifuata huko mjini.
Ikakufuata. Sema wacha tuende wote.
Wacha tuende wote huko.
Unahepa. Tuende.
Tuende tu. Wewe ile siku utarudi, utengeze maneno, mambo itasonga.
Oh, so wewe ulikasiwa na mam na maneno ya uchungu.
Na maneno ya uchungu.
Lakini wewe ukahepa ukasema wewe kaa na kazi yako. Mimi nimeenda.
Sasa wewe mama utaniambia nini? Wewe ulioleka, maisha yako ilishasonga.
Yeah.
Sasa mimi maisha yangu inakukula nini? Lakini sasa huyo mtu yuko katika authority.
Yeah.
Maneno yake yako na nguvu za kuniliko.
Kukuliko.
Kwa hivyo inaweza ikafanya nini? Ikanileta chini. Kwa hivyo kuna mambo fulani unaweza ukaangalia hivi, Bwana KG, na ukaona ya kwamba this is not normal.
Yeah.
For example, wakati laana imeingia ndani ya mtu, anaingiwa na problem, mental problems, shida za kiakili, shida za kimawazo, vile ambavyo anawaza mambo yake.
Okay. Okay. Yeah.
Sijui kama Bwana KG umeona watu katika mji, katika town, anatembea kutoka kona moja ya town mpaka ingine, na si kazi anatafuta. Ameamuka asubuhi, ameoga na ameenda town, ana shughuli anafanya. Wenzake wanatafuta kazi, maisha inaendelea, wanajua kuna kesho. Yeye hajui mambo ya kesho. Ataingia kwa town, aende aingie kwa hoteli, na kwa ile hoteli akunywi chai, hana hata pesa ya kukunywa chai. Amechukua gazeti, atakaa pale masaa 4 akiangalia tu gazeti. Watu wengine kule wanataka kutumia ile gazeti, hawezi tumia. Yeye amekwamilia pale, ni kama ambaye kuna kitu ya maana iko pale, lakini akili yake imekwama, iko stagnated. Unanipata Bwana KG?
Yes.
Iko mahali pamoja, iko stagnated.
Yeah.
Haya, kuna mwingine roho inashuka inaingia ndani yake, yeye inakuwa ni kuingia na akili ikiinuka ikimwambia aenda kwa klabu mahali, atainuka tu aende klabu mara moja.
Mara moja. Yeah.
Na pale klabu aendi kukunywa.
Okay.
Mentality yake, akili yake imekuwa maana ile akili ya leo naenda kutafuta kazi, leo nitaenda nitie bidii, jioni nikirudi kwa nyumba nirudi na unga, nikuwe na pesa ya kulipa nyumba, nikuwe na pesa ya kusomesha watoto.
Yeah. Yes. Yes.
Mentality na ile akili inafikia mahali inakwama, inakuta ya kwamba hii akili imeshakwama, imefikia mahali huyu mtu asongi.
Yes.
Hiyo ni sign inaweza ikakuonyesha kwamba na kweli all is not well. Wakati ambapo umeanza kujipata katika situation kama zile, umeanza kujipata katika hali kama zile, anza kutafuta ni vipi unaweza ukafanya ili kwamba uweze kujitoa katika ile.
Unajitoa. Yes.
Kitu chingine ambacho kinaweza kikafikia mahali kikawaonyesha kwamba kuna laana, Na kuna shida inaendelea.
Mm.
Ni mambo ambayo tunapitia katika kama jamii.
Mm.
Kwa mfano unaweza kukuta ya kwamba katika ile jamii yenu
Mm.
wasichana hawafikangi katika, wanaweza conceive akakuwa na mimba, lakini kuna roho ya miscarriage inatembeanga katika ile familia.
Mm. Eh. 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 Yes.
Ile mimba ikienda ikifika kama miezi 4 inamwaika, inaenda ikifika miezi 5 inamwaika.
Mm. Yeah. Mm. Eh.
Vitu kama vile ukianza kuviona, elewa ya kwamba hii si kawaida.
Eh. Aha.
Rudi pale nyuma kwa ile mambo tumesema tukianzia kipindi leo, tukasema kwamba jiite kama mkutano.
Eh. Yes.
Kwa nini mwezi wa 5 mimba inamwaikanga ama watatu?
Mm. Ama watatu. Mm.
Unaona?
Yes.
Na unakuta ya kwamba katika ile familia kuna issue ya barrenness, kuna issue ya miscarriage, kuna issue ya zile tunaitanga women problems, matatizo ya wanawake.
Mhm. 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 Yeah.
Unakuta ya kwamba mwanamke anafaa kwenda siku 28 ndio akuwe na ile menstrual period.
Yes.
Hakuna, inapita ama inaenda inapita zile siku, inakuwa si ya kawaida.
Mhm.
Na unakuta ya kwamba hiyo familia iko namna hiyo. Wale watoto ambao wamezalika katika ile boma wote wako namna hiyo.
Mm. Mm.
Maybe utafuatilia utakuta ya kwamba ni laana ambayo inapiga, na hii ni sign, ni indicator inakuja iwaonyesha ya kwamba all is not well.
Mm. Yes.
Manake sister yangu mkubwa alikuwa na hii shida, yule alifuatilia akapatwa na hii, yule watano pale nyuma nyuma amefuatwa na hiyo.
Mhm. Ako nayo. Mm.
Sasa hiyo inafaa ifikie mahali unajiita mkutano, ama unajiita mkutano naona kwamba hii ilipitia, ama pia unafuatilia katika ukoo kule kwa maandi, unapata ya kwamba maandi zangu walikuwa wanapitia mambo kama haya.
Eh. Mm. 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 Mm.
Hiyo inakuwa ni kijulishi, inakujulisha, unajua ya kwamba things are not working, na mambo hayasongi na mambo hayaendi vile ambavyo yanafaa kwenda.
Yes. Aha. Mm. Mzazi anaweza curse familia yote?
Mzazi anaweza akakasi familia yote.
Nini inaweza fanya mpaka mzazi acurse familia yote?
Uchungu na mapito, ama wakati mwingine wakati ambapo mara nyingi vitu kama hizi Bwana KG zinaletwa na uchungu.
Yes. Mhm.
Maybe huyu mtoto amefanya kitu ambacho huyu mzazi hakupenda.
Yes.
Like for example, nikipeana mfano wangu, wakati ambapo niliamua nataka kufanya uhusiano kutoka kwa boma ambalo mama yangu hakupenda, hiyo iliweka uchungu.
Mhm. Mm. Eh. Eh. Mm. Yes.
Na unakumbuka nisema kwamba akafikia mahali akasema kwamba kama ni mimi nilikuzaa na kabisa umeamua ya kwamba utaenda kinyume na kile ambacho nimesema, hiyo inaweza ikafika mahali ikavunja.
Mm. Eh. Eh.
Nimewahi kutana na familia Bwana KG ambayo baba alisimama akachukua nyungu na akapiganisha chini, na ile nyungu ilikuwa na makaa ya moto ndani, na alikuwa amekosewa na mke wake na watoto, na akafikia mahali akachukia familia yake, na kwa sababu hawa watoto walikuwa wamsaidii, hawa watoto walikuwa kuna mambo fulani ambayo hawakuwa wanafanya kulingana na matakwa ya mzee.
Yes. Yes. Mm. Yes. Eh. Mhm. Yes. Mm. Yes. Mhm. Mm.
Sasa akafikia mahali akasikia amefika mwisho na uchungu umekuwa mwingi.
Mhm. Yes.
Sasa akaenda akachukua nyungu na akapiganisha chini na akakojolea na akazungumza maneno akawaambia, hata mkienda wapi hamtawahi faulu, hamtawahi fanikiwa.
Mm. Yes. Eh. Eh.
Na hiyo ikatimia, ikafanyika, akakojolea.
Akakojolea.
Sasa akaachilia. Sasa ni covenant hii imeshafanyika.
Mm. Mm.
Sasa unless hii laana ikuje ivunjwe na imalizwe, mtaenda mjini, utazunguka, utakuwa unapata kazi.
Wa. Mm. Yes.
Ile siku umeambiwa njoo kazini, unaenda unapata mtu mwingine amefanya nini?
Mm. Ameingia.
Ameingia, unashindwa ni nini.
Yes.
Unafanya interview na ile interview kabisa umepita na umejua kwamba hii sasa kazi nitakuja kuingia, mpaka umekuwa the best.
Mm. Mpaka umekuwa the best. Mhm.
Lakini baadaye unaambiwa ngojea, unapawa sababu ile inaitangwa delaying tactics.
Yes. Aha. Mm. Yes.
Unakuwa delayed, unakuwa delayed, unakuwa delayed mpaka inafikia mahali hata baadaye ukikuja kufuatilia unakuja kupata kwamba ile kazi ilishafanya nini, ilichukuliwa.
Mm. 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 Yes.
Kumbuka yale maneno yaliongewa na mzee wakati akiangusha ile nyungu ama akifanya kile ambacho alifanya, alisema utazunguka, lakini mpaka urudi hautawahi faulu.
Eh. Mm. Wa.
Na hayo mambo yametendeka. Ingia katika miji yetu, utapata kwamba mtu ni huyu ni mzuri, amesoma, lakini ana kazi, anahangaika.
Mm. Eh. Yes. Mm. Anahangaika tu. Yes.
Nakumbuka Bwana KG, katika kipindi hiki cha miaka 7 hii, hata mimi nilipatwa na hilo janga.
Mm. Mm.
Nilijaribu kutafuta kazi. Mi nimesoma, nimetia bidii, nikasoma soma kidogo, lakini kila mahali nilikuwa napeleka makaratasi yangu. Nakumbuka mahali pamoja nilienda nikitaka kazi, na makaratasi yangu yakaenda yakaangaliwa, na yule alikuwa anaangalia akaniambia, sisi hatuwezi kukulipisha, hatuwezi kukulipa kulingana na vile tunaona hii makaratasi yako, utatusumbua tu bure.
Hey. Na nini? Na nini na umesoma, uko sawa.
Hatuna. Nimesoma, niko sawa, lakini sasa wanaangalia zile vyeti wananiambia, ai, mshahara ya kukupatia hatuna.
Hatuna. Oe.
Nikaenda mahali pengine. Sasa ikakuja ikafikia mahali nikawa zile kazi naweza pata ni zile hazina maana, lakini makaratasi yako kila kitu iko.
Yeah.
Lakini kumbuka ile neno lilizungumza na mama kule nyuma ya utazunguka,
Ya mama. Kwanza alishika tumbo.
na ameshika tumbo. Kama ulitoka kwa hii tumbo yangu utazunguka, lakini hautawahi ona vizuri. Sasa inakuwa namna hiyo, na tuko na watu wengi wa namna ile katika soko zetu, katika miji yetu. Mtu ni huyu alisoma lakini hawezi ni, lakini hajawahi kaa chini akajiita mkutano akajiuliza, is this really normal? It's until ufike mahali, that is the question.
That is the question.
Ukajiuliza, is this really normal?
Yes.
Mambo kama yale, hiyo inafaa ujiulize, na ukijiuliza utafute jibu.
Hiyo inafaa ujiulize.
Unapopata jibu, maisha yako yanafunguliwa na inaenda.
Yeah.
Now, kitu chengine ambacho kinaweza kuwa ni sign na ni indicator ya laana zinazofuata katika familia ni vifo ambavyo vina sababu.
Yeah. Okay. Okay.
Tunaziita kwa kizungu premature deaths.
Death.
Unakuta ya kwamba watu wanakufa ovyo ovyo ama periodically. Unakuta ya kwamba kipindi fulani cha mwaka lazima katika ile boma pakufe mtu, lazima paondoke mtu. Unaona, ikienda ikifika mwezi wa 7 unasikia nyanya alikufa. Ukienda ikifika mwezi wa 7 yule msichana mkubwa wa hiyo boma alikufa.
Yeah.
Ukienda ukifika mwezi wa 7 unakuta ya kwamba cousin ya yule alikufa mwaka jana ndiye amekufa.
Yes.
Periodically inakuja inafika. Sasa unless mtambue ya kwamba hii si jambo la kawaida, bwana KG, hizi premature deaths si za kawaida, na mgonge ile roho, mpige ile roho, ile roho ivunjike.
Yes. Yes. Yeah.
Utakuta ya kwamba kila wakati huo wakati ukifika hilo jambo linatokea.
Yeah. Yeah.
Unaona, ni aina ya vifo ambavyo havieleweki, aina ya vifo ambavyo havieleweki.
Yeah. Inaweza kuwa ni kasi hiyo ama ni uchawi.
Ni curse. Inaweza kuwa ni curse because inaweza hiyo inakuanga ni curse, na wakati mwingine pia inaweza kuwa ni uchawi ambao umeachiliwa, lakini as long as ni vifo ambavyo hamvielewi.
Okay. Oh.
Mfano, mtoto alikuwa anaenda shuleni na unasikia kulikuwa na mvua mvua, ameingia kwa mto, amebebwa na maji.
Kaanguka.
Unaona, amebebwa na maji. Alikuwa anakula na kitu, akikula kitu ikaingia kwa koo, amekimbizwa hospitali, hajafika hospitali, ameshaenda.
Kamnyonga.
Vifo ambavyo ukijaribu kulinganisha na ukiangalia, unaona ni vifo ambavyo kuvielewa ni ngumu, huwezi kuvielewa.
Ni ngumu.
Laana, unakuta kwamba ni laana zinafuata na zinaandamana.
Yeah. Yes.
Kuna vitu vingine ambavyo tunaziita accident prone. Ajali zile ambazo mnapatanga ni ajali ambazo hazieleweki. Najaribu kukuonyesha vitu ambavyo ukiona vinakujia sana vinatokea, unajua kwamba hii ni indicator. All is not well.
Yes.
Kuna kitu ya kuangalia. Unasikia mtu ameingia kwa bafu kuoga, ati na ameteleza kwa ile sabuni ya pale kwa bafu, ameanguka, amevunjika mguu, ni wa kuwekwa chuma. Sasa unashindwa, huyu ameingia kuoga, lakini kutoka kwa bafu ametoka mguu ukiwa umevunjika, ni wa kukimbizwa, ameanguka kwa bafu. Mwingine gari inapita tu kule na ina lose control, na hakuwa kwa barabara, inamgongea kule kando ya barabara. Unasikia huyo alikufa na ajali ya barabarani, na alikuwa kando, alikuwa nje.
Yes.
Ni vitu ambavyo vinatendeka ambavyo si vya kawaida. So hizi vitu kadiri zinavyoendelea kuja katika maisha ya mtu, lazima akae chini ajiulize, why all this?
Yeah. Yeah. Yes.
Ni nini haiambatani hapa? Ni nini haiendi sawa?
Yes.
Na wakati ambapo mtu ameshajua haya mambo na ameyaelewa, anaenda to the next level.
Okay.
Lazima tuelewe ya kwamba laana tu haiji ilete frustration katika maisha ya mtu. Wakati mwingine inaweza kuja katika maisha ya mtu Na ikaleta depression.
Okay.
Bwana KG, kuna watu wengi sana wanakaa kama wanaendelea vizuri. Ukiwaangalia hivyo unaona maisha ya huyu mtu inaendelea vizuri.
Yes.
Lakini the truth of the matter, huyu mtu haendelei vizuri. Roho ya depression imeingia katika moyo wake, imemfinyilia.
Yes.
Ana raha na chochote. Watu wakimwangalia hivi kule nje wanasema kwamba ai, KG alifika mahali alikuwa anaenda.
Huyu ako sawa.
Huyu ako sawa. Lakini hawajui ya kwamba huyu mtu ikifika saa 8 ya usiku usingizi inaishanga.
Haki.
Na mpaka asubuhi unakuta ya kwamba huyu mtu hawezi pata usingizi, akiwaza na kuwazua.
Lala. Yes.
Unaona? Sasa ndipo unakuta ya kwamba unaweza kuwa na uwezo wa kununua kitanda mzuri, lakini nguvu ya kununua usingizi hauna.
Hauna. Uko na kitanda mzuri, yes.
Kitanda ni mzuri ndio, ya 6 by 6, usingizi hauwezi ukapata.
Lakini usingizi hauna.
Wakati ambapo unajipata katika masuala kama haya, jiite mkutano. Jiulize, why are these things normal? Haya mambo kweli ni ya kawaida? Are they normal? Na sasa pale ndipo unapoanza safari.
Yes.
You begin a journey.
Yes.
Journey ya kutafuta your nini?
Your help.
Your help. Now, another indicator ya you could be walking in poverty ni ufukara uliopita kiwango. Sijui kama uliwahi ona mtu amekuwa maskini mpaka maskini anamuita maskini.
Na sasa wewe ni na wewe
Wewe ni maskini, lakini maskini bado anakuona wewe ni maskini.
Maskini.
Ufukara wa hali ya juu.
Wa hali ya juu.
Unakuta ya kwamba hata ufanye nini katika maisha huwezi faulu.
Lakini tunasikia watu wengine wakisema kitu kaya ni kurogwa, sio curse.
Lakini sasa uelewe ya kwamba pia nao kule kurogwa ndio ufikie mahali huo umerogwa, lazima kuna cause.
Okay.
Lazima kuna chanzo chake. Unaona? Na ndio uchawi ukuwe activated. Niliongea juzi juu ya legal ground. Ndio ukuwe activated, ukimaliza kuwa activated inafanya kazi. Unakuta ya kwamba pap, hiyo imeshafanya kazi, imeshaingia ndani ya maisha ya mtu na imeanza kuaffect na imeanza kusababisha maisha ya mtu yaende to the opposite direction.
Yes.
Yaende katika direction ambayo sio kweli. Kwa hivyo hii poverty inakuwa nyingi katika maisha ya mtu mpaka inakuwa ya kwamba maisha yake ni kusaidiwa. Unakuta ya kwamba mtu ni huyu amebale, lakini yuko kwa mama yake. Hawezi akajitoa, anakaa pale, lazima asaidiwe na wazazi. Unakuta ya kwamba mtu ameoa, lakini lazima aende kwa mama yake, abebe chakula, alete kwa nyumba yake, aweze kujisaidia.
Yes.
Hiyo ni ile kwa kizungu tunaita abject poverty. Ile ufukara ambayo imepita kiasi. Pesa hata ikiingia katika mikono yako haiwezi kukusaidia.
Hiyo ni curse bado.
Hiyo ni curse bado.
Inakuanga umekasiwa na nini haswa?
Hii inaweza tokana na laana ya maneno.
Okay.
Ya kwamba hata wakati ambapo umeshatoka na umetafuta, hakuna chochote ambacho kina nini. Unaweza enda ukaona kabisa hapa kuna kazi. Na hata ulijua na ulisikia kwamba kuna nafasi ya kazi. Lakini ile kazi hautapata. Na hata ukiipata, Bwana KG, ile pesa ambayo unapata kutoka kwa ile kazi haikusaidii.
Inakuja tu kama imeenda.
Wakati ambapo umeipata tu hivi, matatizo imeingia. Kuna cases unakujanga unapata ya kwamba kila mwisho wa mwezi kuna ugonjwa. Hapa katikati tarehe 13, 14, 15, 17 mko sawa, hakuna matatizo.
Uko sawa.
Lakini ngoja tarehe 27, 28 ifike, mshahara ifike, unasikia nyanya nyumbani aligongwa na punda akavunjika mguu. Sasa huko kuna takikana na
Na ni punda imekuanga tu hapo. Imekuanga tu hapo.
ni punda inakuanga tu hapo.
Mbona imegonge this time?
Lakini nyanya amevunjika mguu. Sasa tumeni 10,000.
10,000.
Nyanya aende akawekwe nini?
Chuma.
Chuma. Na anawekwa chuma akiwa mzee. Mnamtibisha kitambo anamaliza, anaaga. Mnaanza tena matanga. Unaona? Roho inafuata, inaenda hivyo. Aya, nilipoongea juu, wakati nimeongea juu ya premature vifo ambavyo havieleweki, mtu amebebwa na maji, mtu gari ilikuwa inapita na barabara hivi, imekanyaga bump, imekanyaga jiwe, ile jiwe inakuja straight mpaka kwa jicho lako, inagonga jiwe jicho. Unapoenda hospitali jicho haiko, imeshamalizwa, unakuwa kipofu.
Unakuwa blind. Ni vitu ambavyo na hukuwa unatarajia, ni kitu imetendeka. Ukifuatilia katika lineage ya ile familia, unakuta ya kwamba ango fulani ana jicho moja, shangazi fulani ana jicho moja.
Hey.
Ni mikosi, ni balaa, ni kitu ambayo iko katika damu, iko katika bloodline, katika bloodline ya ile familia, ya ile familia.
Yeah. Yeah.
So these are indicators. Ni vitu ambavyo unakaa ukiwa makini, unajua ya kwamba wakati ambapo ninaanza kuona baadhi ya vitu kama hivi, lazima nielewe na nijue ya kwamba haya si mambo ya kawaida yanafanyika, ni mambo ambayo yanatendeka katika maisha.
Yeah. Yes. Yeah.
Now, kuna aina ya laana.
Eh.
Laana si laana tu, kuna laina, types of curses.
Eh.
Kuna laana tunaitanga laana ya curse of rejection, laana ya kukataliwa.
Okay. Okay.
Wakati ambapo laana ya kukataliwa imeingia katika maisha ya mtu, unakuta ya kwamba hawezi akakubalika popote.
Mahali popote unaenda unakataliwa.
Mahali popote unaenda unakataliwa.
Aha.
People don't just love you. Na wakati mwingine unakaa unajiangalia kwa kioo, ni sura yangu mbaya?
Yeah.
Ni nini mbaya? Ni mimi nilizalika nikiwa mweusi ama sina jicho ama ni nini?
Ama sina jicho.
Na hiyo vitu inakusumbua.
Yeah.
Lakini unakuta ya kwamba aina ya laana ambayo inafuata maisha yako ni ile ambayo tunaita the curse of rejection.
Yes.
Ni roho ya tu ya kukataliwa.
Ehe.
Unaenda unafika kazini, unapata mahali kazi ni hii, na kabisa ulikuwa umeambiwa nafasi iko, lakini ukienda unaambiwa hakuna, na iko, wanatafuta mtu, lakini wewe hutapata, na utaondoka, mtu mwingine atakuja, utasikia jana waliajiri watu.
Yes. Na iko. Wanatafuta mtu. Kitu sijaielewa, hiyo kazi huwa ina work aje mpaka inaenda na ni wale watu ndio wakukatae?
Yes. Ni vitu ambavyo maybe vinatembea na genes na ukoo wenu.
Okay, okay.
Yeah.
Huyu ako cast, si ndio?
Yes.
Sisi ni bosi, tunataka mtu wa kazi, si ndio?
Tunataka mtu wa kazi.
Hii ni kampuni yetu. Sasa sisi tunamkataa. Hii kitu inawaka aje?
Inakuwaje? Inawaka aje?
Eh, inatuingia, itatuingia sisi tumkatae.
Ni roho. Yeah, ni roho yeah, wakati mwingine curse, na ndio maana tumesema ni spiritual force.
Eh, eh,
Ni spiritual force. Huyu mtu atakuja aingie, na maybe wakati ambapo mmekaa sisi ndio tunataka kuajiri na ameshakuja.
eh, eh, si ndio bosi? Eh,
Tumeshafika pale, una kitu tu inaingia kwa moyo wako, unasikia hapana.
huyu hapana.
Na wale wengine mlikuwa muangalii makaratasi sana. Ya huyu tunaangalia.
Tunaanza kuangalia.
Tunaperuzi, tunaangalia panatokea kakitu na tunamwangalia tu bado.
Na tunamwangalia bado.
Inafikia mahali unasema saa hii nafasi hii kitu umesomea hiyo kazi hakuna.
Ama uko sawa?
Ya
Ah, I wish ungekuja jana.
ungekuja jana.
Tumejazilia mtu jana.
Jana kuliingia mtu na inaisha hivyo.
Ah, ah.
Ndani kuna kitu moyo umejikunja. Hatutamwambia directly wewe kazi yako hapa hakuna, lakini moyo umeshajikunja ya kwamba huyu hapana, au huyu hawezi.
Eh, hawezi.
Attitude fulani tu inatuingia ya kwamba hapana, yule aina ya mtu tunataka
So hii spirit ita work for him and for us.
na for us, na ita contravene such that ifikie mahali yule ame lose na sisi tufikie ile level ya hapana, this is not the right person.
Okay. Wa.
Na hivyo hivyo unafikia mahali unakosa, inaitwa rejection.
Yeah.
Unakuja unafikia mahali wakati wako wa kuoa umefika, msichana ni huyu, mnakubaliana kabisa, unajua kwamba huyu nitamuoa, lakini mnaenda mnaenda mnaenda, inakuja inafikia mahali anaanza kukataa.
Yeah.
Unaona, unaingia katika ndoa, unaoleka.
Yes.
Maneno ya mdomo yako siku moja unaongea tu statement, una tu make statement, ile statement inakwaza mumeo, na hiyo hati inakuwa ni sababu ya wewe kufukuzwa na kuondoka.
Yes.
Maneno tu ya kinywa chako, una make a statement, na ile statement kumbe ilikuwa activated katika anga la kiroho la giza la kukuharibia na ya kuvunja kile ambacho unafanya.
Yeah. Yeah. Yes.
Mifarakano tu inaingia katika familia kigafla, na mnaanza tu kukosana hivyo, mnaanza kusikiliana vibaya, inaendelea hivyo, inafikia mahali divorce inaingia.
Kigafla. Wa.
Ile familia imeshafanya nini?
Vunjika.
Imeshavunjika.
Wa. Inaisha hivyo.
Inakuwa namna hiyo. Aya, kuna curse of poverty.
Okay.
Curse of poverty ni ile curse ambayo inakuja unakuta ya kwamba unless you are helped, you can't help yourself. Unless ufikie katika step watu wakusaidie, Huwezi saidika. Na maisha yako inakuwa una live ile hand to mouth. Unaishi maisha yako yote kutafuta. Kuna watu, Bwana KG, wanaishingi maisha ya kutafuta tu chakula. Maisha yake yote ni maisha ya kutafuta kile atakula.
Atakula.
Unaona?
Yeah.
Hakuna wakati atafikia mahali usikia kwamba maisha yake imeinuka inuka kidogo, amejenga kanyumba. Maisha yake imeinuka inuka, at least uchumi wake umekuwa mzuri, amenunua kaplot. Yeye ile pesa anapatanga nyingi ni ya kutosha kukula.
Kukula.
Unaona? Na amewekwa katika hiyo level. Amewekwa katika hicho kiwango. Hawezi akaelewa akajua kwamba hii si kawaida. Unapofika katika stage kama ile, Bwana KG, ndipo unajiitanga mkutano. Kweli mimi nilisoma, nilienda shule, nilifanya kila kitu. Kweli maisha yangu yote ni itu vya kutafuta tu chakula, ya kutafuta vitu vya kula.
Itakuwa tu hivi.
Siwezi chukua advancement.
Hatua.
Nikinunua nguo lazima nivae hiyo mpaka wakati itaisha kabisa, iraruke ikuwe ni beyond repair, ndipo nitapata ka ability ka kununua nini, nguo nyingine. Unaona, poverty ambayo si ya kawaida, poverty ambayo si ya kawaida.
Yes. Yes. Yes.
Aina nyingine ya type nyingine ya curse ni ile ninaitanga demonic succession, ambayo inakujanga kwa kupitia kwa the hand of the enemy.
Okay.
Lazima kuna mkono wa adui ndani yake, na hii mara nyingi inakujanga kupitia kwa dreams, ndoto. Unakuta ya kwamba huyu mtu zile ndoto zinamkujianga ni ndoto mbaya, na zile ndoto baadaye hata zinaashiria zinamwacha chini ya aibu, zinamwacha chini ya aibu.
Yes.
Na ndipo mahali unakutanga ya kwamba ni mtu ni huyu ameoa, ni mtu mzima, lakini anakojoanga kwa kitanda.
Wa. Hey.
Na ni mtu mzima anakojoanga kwa kitanda kwa sababu anapitia zile ndoto akikimbia, akicheza mipira, akifanya nini, na anajipata ametoka kando ya barabara kukojoa.
Yes. Kukojoa.
Kumbe hayuko kando ya barabara, yuko kwa kitanda, anamwaga kumwaga.
Kwa kitanda. Anamwaga kumwaga.
Mama asubuhi akiamuka kufua nguo za watoto, mikojo ya watoto, bado anafua mikojo ya mzee, na inakuwa si kupenda kwake, si kupenda kwake, ni kitu maybe iko katika the bloodline ya familia yao, ni curse ambayo iko katika bloodline.
Yeah. Yeah. Okay. Yes.
Sasa vitu kama hivi kabla vivunjwe na vifike mahali vikuwe broken, vivunjwe, viondolewe, inakuwa ni ngumu sana huyu mtu kutembea katika freedom, katika freedom yake na kutembea katika uhuru wake.
Yes. Okay. Yes.
Lakini wakati ambapo unajua na vitu kama hivi na unapata njia mzuri na unapata source ya deliverance ya kuondoa hii, inaondoka.
Okay.
Nani anaweza akaachilia laana katika maisha ya mtu?
Yes.
Ni mtu ambaye yuko katika authority iko juu yako.
Okay.
Anaweza kuwa ni bosi wako, na ndio maana unakuta kwamba mtu alikuwa anafanya kazi mahali fulani na wakakosana na boss, na boss akamwambia we enda, toka hapa kwangu, lakini utawahi pata kazi.
Yes. Yes. Yes.
Na ina happen. Huyo mtu anakaa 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 mpaka ile wakati ata realize na kutana na mtu yuko katika authority ya kuweza, mamlaka ya kuweza kuvunja ile laana. Nilikuwa nafanya kazi mahali fulani na niliibia boss huyu, na wakati nilikuwa natoka kwa kazi yake hakufurahia, aliongea maneno, alizungumza maneno, na kutoka wakati huo ni miaka 2, 3, 4, 5, 6 sijawahi pata kazi.
Yes. Yeah. Yes.
Sasa wakati haya maneno yanapovunjwa na urudi tena katika ground, mahali ambapo ulipatia shida hii, uende uharmonize na ufanye peace na huyu mtu ambaye aliachilia laana hii, unakuta kwamba imeshikilia.
Yes.
Utatembea, utazunguka, utatembea, hakuna kitu kitafanyika katika maisha yako.
Yeah.
Lakini wakati ambapo unaendelea, unafikia mahali una realize na unajua what was the legal ground ya haya mambo kufanyika, haya mambo kutendeka.
Yes.
When you go back to that legal ground, mambo inakuwa sawa.
Yes. Okay.
Like for example, a legal ground yangu mimi ya kuingia katika kazi ni kwa sababu mama aliniambia hii sitaki, lakini kwa ujuaji wangu
Ehe. Ukalenga.
nikalenga.
Yeah.
Sasa legal ground iliingililia wapi? Iliingilia onyo imeingia, lakini ile onyo nimekataa kusikia.
Yeah. Yes.
Kumbuka nimesema kwamba unaweza hata ukaenda mjini na ukafikiria unaendelea, hiyo laana itakufuata huko.
Yeah.
Iko na ability ya kukufuata mahali ambapo ulipo, na hata huko itakufuata na itaenda itakushika.
Yes.
Maana ilishaachiliwa. Na wakati iliachiliwa kulikuwa na legal ground. Sheria kuna vile inafanyanga.
Yeah.
Bwana KG. Saa hii hapa ni kwako. Na umetulia kwako. Na mtu atoke pale nje aingie hapa. Hii ni legal ground yako. Akuja aanze kukusumbua katika hii station yako. Uko na uwezo wa kumshtaki.
Kweli.
Na ile sheria itamshika. Ulienda ukaingia kwa station, ukaingia kwa territory ya KG na uka cause this and this damage.
Kwa wenyewe.
Na kwa sababu ya hiyo hii itakufuata.
Yeah.
Lakini kitu ikifanyikia hapo kwa barabara huko nje, mahali watu kutakuwa na ile uwezo wa ulikuwa unafuata nini huko?
Huko nje mlikuwa mnafanya nini?
Mlikuwa mnafanya nini?
Mngekaa ndani.
Mngekaa ndani. Mlienda katika ground ambayo siko, lakini hii sheria imekupata kwa sababu ulifuata KG mpaka kwake.
Ulienda kwake.
Ukamchokozea kwake. Sasa hii sheria inakushika, kipengele hiki kinakukamata kwa sababu umeingia katika territory yake.
Hamkupatana nje.
Hamkupatana nje.
Yeah.
So kuna ile tunaitanga legal ground ya nini? Ukisoma maandiko kitabu cha Proverbs 26 mstari wa 2, Biblia inasema kwamba laana isiyo na sababu haiwezi kumshika mtu.
Yes. Kama ndege ambayo inapaa.
Ni kama ndege inapaa. Kama haina sababu mzuri haitakushika.
Haiwezi.
Kwa mfano gani? Maybe mimi umeniachilia, ume release laana na mimi sikuwa na makosa. Sikuwa na makosa juu ya hiyo. Hiyo laana haitanishika. Hata kama you are in authority.
Okay.
Hata kama uko katika authority. Lakini sasa ile sababu ya wewe kuachilia, maybe umeachilia ile laana kwa sababu ya sababu zako mwenyewe. Maybe unipendi. Maybe unanionea wivu. Na kwa sababu ya kunionea wivu unataka mimi nisiendelee na wewe uendelee. Na uamue tu kuachilia laana kwa sababu wivu imepanda, imeinuka. Sasa unaona pale hakuna ground. Manake kile kinasababisha unifanye hivi hakuna.
Hakuna. Yeah.
Sasa hata ukizungumza, hata kama uko kwenye authority, hata kama uko kwenye mamlaka, bado ile laana haitanishika. Haitakuja juu yangu.
Yes.
Kwa sababu hakuna nini? Legal ground ambayo inaweza ikafanya laana ikaingia.
Ground. Yes.
So maybe finally niongee juu ya how, jinsi ya kutoka. Je, mtu anaweza akatoka kwa laana?
Mtu ambaye amezama ndani.
Amezama ndani katika laana? Ndio. Anaweza akatoka katika laana.
Okay.
Na njia moja ya kutoka katika laana ambayo umeingia ndani yake, number one, lazima uelewe. You must have knowledge ya laana yangu ilitoka wapi.
Ujue kwenye ilitokea.
Ujue kwenye ilitokea.
Roots.
Roots. Mahali ambapo imetoka. Kumbuka tumetoa, nimejaribu kusema ya kwamba wakati ambapo unataka kumaliza mti kama huu, uendangi kule kwa matawi.
Hapana.
Ukienda kule kwa matawi uanze kukatakata yale matawi ukiangusha, huu mti hautakauka.
Haukuwezi.
Utachipuka tena.
Utaendelea.
Utaendelea tu. Lakini ukitaka kumalizana na mti, kile ambacho unafanya, unaenda kwa shina. Unachimba kule katika mizizi.
Yes.
Na unaenda kule chini.
Pale chini kabisa.
Pale chini kabisa. Na sio kila mzizi utafanya huu mti ukauke. Kuna ule mzizi unaitwa taproot. Ule ambao unaendaga kule chini unachukua maji.
Kule chini kabisa.
Kule chini kabisa.
Yes.
Unachukua maji, unachukua rutuba, zile zinaitangwa nutrients, unapandisha ndio unaweka katika matagaa, unaingia katika leaves, na ndio unaona leaves zinanawiri. Sasa unapoenda unapokata ule mzizi na kuuondoa, umemaliza.
Umemaliza.
Sasa curses ziko vile vile. Lazima ujue mizizi yake imeenda kiasi gani.
Yeah.
Depth yake imeenda kiasi gani.
Yes.
Ni mambo gani yalizungumzwa katika mambo haya. Na uchambue uchambue mpaka ujue, oh, hii laana ilianza wakati ambapo niliambiwa usioe kwa hii familia. Na nikajiingiza hapo kwa nguvu.
Mi mwenyewe.
Mi mwenyewe.
Na kichwa.
Nikaambiwa acha, nikakuwa kichwa ngumu. Hata nikafikia mahali nikasema kaeni, mi nitaenda kukaa huko mjini. Nione kama hiyo laana itanifuata huko. Lakini maneno yakasimamishwa kwamba hata ukienda wapi, kama hutasikia, Hata uende wapi, kama hutasikia maneno yangu,
Oh, iliongezewa hata. Yes.
Sasa wewe ni mzazi wangu kwa mfano. Nimekukosea. Na nikainua mikono we baki hapo. Mimi nimeenda, mimi sasa ni mwanaume, naweza jitafutia, niende nikaishi, we maisha yako, we mzae uko tu hapo, mimi nimeenda.
Naweza jitafutia. Yeah.
Then unikasi. Niende nizunguke, niende nizunguke. Nichoke.
Yes.
Nirudi.
Urudi tena kwangu.
Nikuombe msamaha. Na moyo ya ukweli.
Na moyo wa ukweli.
Nikuombe msamaha. Usinisamee, wewe ukatae. Na mimi niende. Swali ni, so mimi nimekuomba. Kumaanisha nikienda hiyo kazi nimeiwacha.
Ndio maana nimejaribu kueleza hapo nyuma kidogo nikasema ya kwamba laana iko na levels za kubreak.
Wewe umesema umeplay part yako.
Nimeplay part yako.
Nimeomba msamaha.
Na nimefanya na moyo wote wa kujitolea.
Wote Yaani ile ya kweli najua nilikosea. Na nimeenda.
Lakini wewe umekataa. Umesema sitakusamehe.
Hata hujasema kitu. Haujasema kitu, umenyamaza tu. Na mimi nimeenda.
Na mimi nimefanya genuinely.
Hiyo laana bado iko.
Hiyo laana inabakianga upande wa, inabakianga consequences. Zinabakianga upande wa yule amekataa kuachilia.
Oh. So mimi niko huru, nimeenda.
Mimi niko huru. Nimeenda. Nimeshaenda. Lakini kuna consequences za huyu mtu alikuja akiwa genuine. Na akiwa genuine ulifunga moyo wako.
Yes.
Unaona? Sasa kuna madhara yanaweza yakahama kutoka kwa upande wa yule aliyetenda yakakuja kwa yule ambaye angerelease. Na ndiyo maana nimesema ya kwamba sasa kuna ile level unaenda. Sasa nimekuja kwako umekataa. Nimeongea na wewe, nimepiga magoti, nimefanya kila kitu.
Nimekusamea, nisamee.
Wewe umefunga moyo.
Usha play part yako.
Nimesha play part yangu.
So hiyo kasi itabaki hapo ukienda.
Itabakia pale ukienda. Lakini sasa na wewe ukienda, enda useek a higher authority. Na ndipo nimesema kwamba unatafuta sasa a spiritual authority. Sasa haumalizii pale. Huyo amekataa.
Yes.
Sasa enda to a higher authority.
Level.
Sasa pale ndipo ambapo unatafuta mtu wa Mungu. Mtu ambaye yuko na anointing. Mtu ambaye yuko na mamlaka. Anaweza kuwa ni imamu, anaweza kuwa ni mchungaji wako, anaweza kuwa ni hata ni an elder. Anaweza kuwa ni elder, maybe huyo alifanya haya ni mama yako. Mama yake yuko na authority iko juu yake. Ya nyanya ama babu, mtu yuko juu. Nilienda kwa mami. Niliongea na yeye. Na alifunga moyo. Alikataa kabisa. Na mimi nilienda kwa moyo wa sawa. Sasa kuna maneno yanaweza ongewa na hii higher authority. Ya yule yuko juu ya huyo amekataa kuachilia msamaha. Na ile maneno inifungue.
Na huyo abaki na kazi yake.
Na huyo abakie na kasi yake. Sasa wewe utaenda na utaendelea. Na maisha itasonga. Kwa sababu gani? Ulifanya na moyo safi, ulifanya genuinely.
Yes.
Na uliplay part yako.
Ulijirudisha nyuma.
Ulijirudisha nyuma. Na ukaplay part yako, ukajihumble.
Ukajihumble. Yes.
Sasa ile laana inakatika.
Inakatika. Yeah.
Na utaenda na utafaulu.
Okay.
Yeye ataendelea amefunga, lakini on the other side unasonga. Na maisha ikasonga. Na maybe uliwekewa blessing na mtu wa Mungu na akakuombea na akasema kwamba kama hii laana nimeivunja katika ulimwengu wa rohoni, nimeikata, nimeimaliza, itakatika.
Yes. Aha.
Yeah, nimeona watu tumefanya hivyo na nimeona watu wamefanyiwa hivyo na maisha yao imeendelea.
Another thing,
Oh yes.
Umeongelea about mtumishi wa Mungu.
Yes.
Okay. Mi nilienda na nimerudi ukanisamea tukamaliza.
Tukamaliza.
So itavunjika pia. Bila hata mtumishi wa Mungu.
Itavunjika pia. Bila hata mtumishi wa Mungu itavunjika. Maana nimekuja tume amend. Na ndio maana nimesema kujirudia na kurudi back katika chanzo. Hiyo ni njia moja. Jambo lile lingine ni kuharibu na kuvunja maagano.
Okay.
Kwa mfano, nimeongelelea hapo nyuma nikaongea juu ya mambo ya wakati katika traditions fulani. Unakuta ya kwamba kabla kijana na msichana waoane, kuna zile covenants wanawekanga. Either huyu anakatwa na huyu anakatwa. Na hiyo damu Wanashikanisha.
Wanashikanisha.
Inatengeza kitu inaitwa soul tie.
Yes.
Ama inawekwa kabla muoane, msichana lazima ulale na huyu kijana. Na kuna kuwa na covenant fulani ambayo inafanyika. Na maybe hiyo mambo mmefanya kitambo, na wakati wa kuja kuoa imefika, ndoa imeshindikana. Sasa lazima murenounce. Mudenounce.
Zile covenants ambazo ziliwekwa.
So lazima mtafutane tena.
Mtafutane tena na mna denounce. Ama kama hazitafanyika kwa njia ile, maybe katika spiritual authority ya maybe ni kanisani, umefikia mahali umejirudia, maybe wakati huo maybe umechange your life, umeenda kwa mtumishi wa Mungu, umeombewa na umeamua kubadilisha maisha yale ya kitambo na kutembea kwa maisha ya Mapya.
Mapya.
Sasa wakati ule kuna ile confessions ambazo maybe utapitishwa za kudenounce zile maagano na zile covenants. Na ndiyo maana wakati mtu anaokoka anaambiwa rudia maneno haya. Rudia maneno haya. Na unarudia yale maneno. Kwa nini yale maneno unayapitia? Unayarudia ili udenounce. Udenounce yale mambo ambayo yalitendeka awali.
Like counseling sasa.
Like counseling. Sasa baada ya kufanya zile counseling zote, hiyo inaisha. Njia nyingine ya kutoka kwa curse, lazima ukubali you are under a curse. Kwa sababu already nimeshakufundisha nikakwambia kuna ishara, kuna indicators, kuna mambo ya kuangalia ndio ujue ya kwamba yes, I'm walking under curse. Sasa wakati ambapo kuna ufahamu huu ambao leo tunauachilia katika KGTV hii, utafikia mahali ujue ya kwamba hii niliona, hii niliona, hii niliona. Lazima kwanza ukubali. Huwezi vunja kitu ujui.
Oh, of course. Tunavunja,
Navunja tu. Lazima ujue, oh, nimetafuta kazi kabisa miaka 10 sipati. Si bure. Nimekaa miaka 7 ninatafuta mtoto.
Kuna kitu.
Na mimi niko sawa tu, nikijisikia hivi kama mwanaume nasikia vile niko ngangari.
Niko gangari.
Nikiamua kuchapa vitu nitachapa vizuri. Lakini hakuna kitu inatoka.
Kuna kitu.
Kuna kitu. Unafikia mahali unajua kwamba hii si kawaida. There must be a problem here. Kwa hivyo there has to be that acceptance.
Kubali kwanza.
Kubali kwanza. Nilikaa miaka 7 nikajua all is not well. Na nikakubali. Ile kitu iliongewa ilifanya kazi. Na nikajirudia. Baada ya kujirudia ndipo niliweza kuwa na uwezo wa kuteka hatua za kuanza kutafuta way out ya kutoka katika janga hili. So laana haiwezi vunjika kabla hauja accept ya kwamba you are in it. You must accept the consequences I am seeing in my life. Yale madhara ambayo ninayaona katika maisha yangu, lazima kuna kitu, lazima kuna shida. Na pale ndipo unaanza hatua ya kutafuta way out, njia ya kutoka katika mambo yale. Kuna njia ingine ninaiita preparing a battle. Preparing a battle. Ninapoongea juu ya preparing a battle ninamaanisha nini? Pambana na ile hali.
Vile ilivyo.
Vile ilivyo. Pambana nayo. Useme ya kwamba sasa nilikosa mtoto, sasa wacha iishe tu hivyo. Tafuta ni wapi ilianzia. What is the cause? Maana tumesema kwamba hakuna laana inakuja katika maisha ikiwa ina sababu. Lazima iko na sababu. Na lazima kukuwe na a legal ground ambayo inaweza sababisha ile laana ikafanya nini? Ikatimia. So you prepare a battle. Na by preparing a battle, what do I mean? Unatafuta njia. Wakati mwingine hata utapambana, utagharimika. Nilipoamua ya kwamba ninarudi, nilienda nikajipanga. Nikasema ya kwamba sitaenda kutokelezea tu hivi mikono mitupu. I went with a gift. I went with a shopping. Na tukaamend mambo. Na furaha ikarudi tena. Na mambo ikafanya nini? Mambo ikaendelea. Wakati mwingine kwa wale ambao maybe wako katika mambo ya dini, unaweza ukafikia mahali ukaamua ya kwamba njia kutoka kwa hii nitatafuta sacrifice. Tatafuta sacrifice. Na ni kama hiyo nimesema kwamba unabeba zawadi, unapeleka kwa ile ground ambayo ulileta madhara haya yalitendeka. Haya, ameenda pale amekataa. Unatafuta sadaka ile tunaitanga sacrifice. Unaenda nayo kwa spiritual authority, mtumishi wa Mungu. Hiyo dhabihu unaenda unaiachilia si kwa mchungaji, lakini kwa madhabahu, ili kwamba zile madhabahu ambazo zilikuwa zimesimamishwa za kupambana na maisha yako, hii dhabihu umeweka katika ile madhabahu ya kiungu, inapambana na hii zile dhabihu, Inasimama na inagonga ile ile madhabahu, inaharibu zile laana na zile laana zile.
Inasimama. Mm. Wow.
So wakati mwingine you must sacrifice.
Mm.
You go to levels za kusacrifice.
Mm. Yes.
Kusacrifice.
Mm.
Na ndio maana unakuta ya kwamba mtu ambaye ana ufahamu huu wa kiroho, wakati ambapo anaenda kwa madhabahu yake, hata wale wanaendanga katika shrines, katika zile shrines hawaendi mikono mitupu.
Mm. Mm. Mm.
Wengine wanabeba kuku wanaenda kuchinjia kule, ndio ile miungu isimame na ikubali kuachilia.
Mm. Isimame. Mm.
Wengine wanaweza pika michele wakaenda kumwaga katika zile shrines.
Yes.
Hata katika madhabahu za kiungu huendi mikono mitupu, you get a sacrifice.
Yes. Mm. Yes.
Na unasema ya kwamba hii sacrifice nimeitenga, nimeitengeza for the purpose ya kuvunja hii.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa sababu kama ni laana ya kila ukipata familia inavunjika.
Mm.
Familia inavunjika, mke wako anachukuliwa na mtu mwingine.
Mm.
Wale watu ambao wanasababisha ndoa yako ivunjike, kule wanakoenda kusimamisha hizo madhabahu na kuachilia hizo laana, hawaendangi mikono mitupu.
Yes. Mm. Mhm.
They go with a sacrifice kwa hizo madhabahu, na wanasema kwamba naachilia hii na hii na hii ili fulani asiwahi simamisha ndoa.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Na ile madhabahu kwa sababu iko na nguvu na imeshapokea zile sacrifices, inafanya kazi, inaamuka na inakusimamisha.
Mm. Mm. Inasema inaamuka. Mm. Wow.
Sasa njia nyingine ya kutoka katika zile hizo vitu ni katika hizo curses ni you raise a sacrifice, na unasimamisha sacrifice ambayo hiyo sacrifice itasimama kwa niaba ya kuvunja.
Mhm. Mm. Mm. Okay.
Kwa wale ambao ni wa dini, iwe ni dini ya Kiislamu, iwe ni dini ya Kikristo, iwe ni wale ambao wanaamini katika masuala ya kiimani za kitradition, kuna zile njia za kufanya maombi.
Mm. Yes. Mhm. Mm. Yes.
You make a prayer.
Mm.
Kama ni Mkristo, you make a prayer.
Yes.
Maombi inavunja na inakata ile laana, inaondoa ile laana na ile laana inaenda.
Mm. Mm. Yeah. Wow.
Yeah. Kuna watu katika familia, kuna laana zingine kama za watu kutoongeleshana, tunaziitanga family alienation.
Yes. Yes.
Unakuta ndugu na ndugu hawezi wakaongeleshana.
Mm.
Sasa hiyo ni jambo la kawaida, Bwana KJ.
Hapana, hapana.
Unakuta ya kwamba huyu mmezaliwa tumbo moja, lakini hamwezi onana hivi macho kwa macho, hamwezi ongeleshana.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Hiyo sio kitu ya kuchukua kama kitu ya kawaida, ni kitu ya kujua ya kwamba kuna laana, kuna kitu imewekwa, kuna grudge zinaitangwa family alienations.
Yeah. Mm. Mm. Yes.
Nakuta ya kwamba brother to brother cannot see each other, sister to sister cannot see each other, hawawezi onana jicho kwa jicho, wanachukiana, hatred ambayo si ya kawaida, hatred ambayo si ya kawaida inaingia katika ile familia, inavunja.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Wow.
Wakati mwingine unaweza fuatwa na laana ya, naambianga watu hata kukosa mtoto wa kiume ni laana.
Mm. Mm. Okay. Na what if ukisema hivyo kuna watu wengine walipata tu wasichana na huyo mwanaume alikuwa na uwezo wa kuzaa watoto wasichana.
Wasichana alikuwa wasichana. Kwa nini ninasema hivyo?
Mm.
Mbegu inakuwa progressed through kupitia mbegu ya kiume.
Mhm. Mm.
Mwanamke hawezi pata mtoto out of blues, lazima ndani yake kuingie mbegu ya kiume.
Mm. Mm. Yes.
Unaona? Sasa why do I treat it as a curse?
Mm.
Nina treat hivyo kwa sababu kile jina la mtu husimamishwa ni mbegu ya kiume. Mbegu ya kiume, jina la kiume, ile mbegu ya kiume. Lakini sasa Mungu progress hiyo kitu.
Mm.
Ile laana inakuja inafikia katika level ya kuisha. Katika ile familia umezaa wasichana watupu.
Mm.
Lakini yule msichana wako anakuja anabarikiwa.
Okay.
Anapata mtoto wa kiume.
Mm.
Unajua ile mbegu yako itafanya nini? Bado itaendelea, itasonga na mbele.
Mhm. Okay. Mhm.
There is a way inafikanga maybe katika level ya pili kutoka kwako, ile generation inafuatia, maybe yule mtoto anakuja na wanapata mtoto wa kiume, ile jina inakuwa retained.
Mm. Mm. Mm.
But generally jina uretainiwa ni mbegu, male seed.
Okay. Wow.
Male seed ndio iko na ability ya kuretain jina la mtu.
Wow. Wow.
Oh yes.
Wow.
So hizo ni njia za kuvunja laana, na ninaamini ya kwamba kila mmoja ambaye amesikiliza na anaendelea kufuatilia kile ambacho tunaendelea, najua ya kwamba itafikia mahali, itafikia mahali tutatoka katika laana hizi, tutatoka katika mambo haya na maisha itasonga.
Yeah. Yes. Mm. Yes. Mm. Mm. Yes. Mm. Yes.
Na kutoka hapa na kuendelea, Mungu atafungua njia na utaweza kupata njia ya Vile ambavyo unaweza ukafunguka na ukatoka katika laana kama hizi na maisha yakakuwa mazuri.
Mm. Yes. Yeah. I hope umeweza kujifunza jambo. I hope umeweza kuelimika, na kama uko na jambo unaona hatujaongelea, comment pale. Sema KG kuna kitu fulani hii hamjaguza, ndio next time akikuja anaweza pitia tu then kabla aanze show.
Oh yes.
Nataka tu uongee kitu moja second moja na upia nambari ya simu kwa wale watu wanataka kukupata, mkaweze kuomba pamoja.
Yeah. Asante.
Yes.
Mungu akubariki sana kwa sababu ya kutenga wakati wako na kufuatilia.
Yeah. Yes.
Na ndio nifike mahali ambapo nimefika, nilifuatilia, nilisikia maongezi na nikafikia mahali nikajiita mkutano.
Yeah.
Naomba msikilizaji wangu uende ufuatilie. Leo nimejaribu kuongea na nimekufundisha, nikakuonyesha vile ambavyo unaweza jua laana inafanya kazi, nimekuonyesha vile ambavyo laana zina operate, nimekuonyesha wale watu ambao wako na ability ya kuachilia laana, nimekuonyesha, nimezungumza mambo ya legal ground ya laana kuanguka katika maisha ya mtu.
Yes.
Na maombi yangu ni ya kwamba wewe ambao umeng'ang'ana, wewe ambao umepitia hali nzito, wewe ambao umepitia katika mambo magumu, Mungu atafungua njia na utaweza kujitoa katika hiyo hali.
Yeah.
Hakuna miaka huwezi pata mtoto.
Yes.
Unaweza pata. Kama mimi nilikaa miaka 7, miaka 7 nikiwa active, lakini hakuna kitu chini ya laana, na hii laana ikakuja ikavunjika. Na leo hii niko na watoto, leo hii niko na familia na ninaendelea. Nilirudi katika legal ground. Kuna mtu aliniuliza swali katika video yangu ya pale nyuma, akaniuliza, je, Lucy mulimaliza aje?
Hata kwa comment.
Ulijichukulia kama wewe ndiwe mwema na ukamalizia pale. Nataka ni kueleze kile ambacho kilitendeka. Tulifunguana na Lucy, tulisameheana na Lucy. Si kuwa mzuri kupita Lucy na Lucy hakuwa mzuri kuniliko. Lakini wakati ambapo tulifika mahali tukaona mambo hayaendi, tulifunguana.
Yeah.
Nilimfungua Lucy na Lucy na yeye akanifungua, na tukakubaliana, ukipata mtu uko free kuendelea.
Chukua.
Na mimi nikafungua Lucy nikamwambia ukipata mtu uko free kuendelea.
Yeah.
Na kwa sababu miaka 7 tumetembea na hii kitu haifanyi kazi, nikarudi kwa legal ground na tukakubaliana katika the legal ground. Kwa hivyo hata wewe ambao unapitia kile ambacho unapitia, nataka nikwambia kwamba unaweza ukatoka katika hali hii.
Yeah. Wow.
Na maybe ukitaka msaada wangu, I am available.
Yes.
Niko pale katika mji wa Kitengela, I have an office. Na pale ofisini nakuanga pale every day, Sunday to Sunday, kutoka saa 2 mpaka karibu saa 2 za jioni. Ukikuja katika ofisi yangu utanipata.
Yes.
Ukipiga simu yangu utaweza kunipata.
Yes.
Nataka nikupatie nambari yangu ya simu ya kwamba kama utanihitaji na kama utahitaji msaada wangu na kama utahitaji tusaidiane kupitia kwa life experience yangu na yale ambayo nimejifunza na nimesoma na nimeendelea kusaidia watu, hata wewe naweza tukasaidiana, naweza nikakusaidia na tukasaidiana mahali ambapo tunaweza.
Yes. Yes. Yes.
Nambari yangu ya simu ni 0710 0710 700 957. Nirudie tena, 0710 700 957.